Wenzetu wamepotea pale Morogoro, vijana kabisa wabichi, walikuwa na future ya maisha yao. Wengine mpaka walikuwa na magorofa kichwani, wamekufa bila kuyajenga. Wengine walikuwa na magari ma VX kwenye vichwa vyao kwamba nitafanya hiki, nitafanya hiki. Leo wako wapi? Bila kuugua, bila kupata shida yoyote, bila ghafla wakawa wameshaondoka. Yaani ndani ya dakika chache wamekufa. Mafuta ya petroli hayacheleweshi mtu. Ndio maana wakati mwingine watu wanalaumu, oh, polisi walichelewa, oh, nani walichelewa, sijui wanafikiri mafuta ya petroli yanawaka kama moto wa nyasi, kwamba huo huo huo. Mafuta ya petroli ni kitendo cha sekunde. Ndani ya sekunde kila kitu kimenani. Sisi kule kwetu tulipoteza na sisi mamia ya watu hivyo hivyo. Tenki limeanguka hapo, mwenye tenki akasema kwa kuwa mafuta yanaharibika choteni, ila msiguse chochote kwenye gari. Wakasema sawa. Wakawa wanachota mafuta, wanachota. Vijana wawili wamechelewa, wakakuta wenzao wamechota mafuta tayari. Wakasema sasa sisi tuondoke mikono mitupu. Mwenye gari amelala pale kule juu. Bahati nzuri hakuwa ndani ya gari, alikuwa kwenye gema hivi juu yake. Wakaenda kunyatia wachomoe betri. Hawajui ni waya upi unatangulia kuchomolewa na upi unafuatwa. Unanyanyua mwizi, vitu vya uwizi. Wakakwangua hapo, umcheche kawaka, ndani ya sekunde mamia ya watu wakateketea kwenye mfereji. Wale wa Morogoro angalau wamezika watu. Sisi tulikusanya unga, majivu, tukaweka kwenye sanduku moja, tukachimba kaburi moja, imekwisha. Saa usiozani kifo kiko malangoni, hakikwepeki. Na miongoni mwa wale vijana yawezekana walikuwepo waliotukana wahubiri, yawezekana waliokuwepo waliosema mimi siwezi kuokoka, umri wangu ni mdogo, bado naponda maisha. Kumbe petroli iko karibu. Muulize jirani yako, unaifahamu petroli yako wewe? Inawezekana sio petroli ya petroli, lakini inawezekana kwenye nyumba unayokaa, nyumba ya tano, pana lizeli chawi linakulia timing. Utafanyaje ukiondoka leo? Ndio maana leo nimeona niwape ujumbe wa kuwashitua. Inawezekana hutaupenda, inawezekana utakukera, inawezekana utaonekana kama vile nakutishia, lakini hatuna namna, kwa sababu kifo kipo, kiko mbele yako. Akili yako isikudanganye kwamba wewe ni wa kuishi milele. Hayupo. Watu wa kuishi milele akina nani? Utaishi milele wewe? Kuna watu hapa mnani leo walikuwa wanaogopwa. Walikuwa wanaogopa kwa uchawi na ushirikina. Nyie ni mashahidi. Hata kitaji kitu chako wewe ulikuwa ukatalii. Akisema naomba hiki unampa tu kwa usalama wako. Akisema nini unatubu mpaka unapiga magoti. Imani unajua ataniwaisha. Walikuwa na kiburi, walilinga hapa. Mpaka walikuwa wananyang'anya na mashamba ya watu kwa kiburi. Wanatembea na watu za watu, wake za watu, lakini huwezi kusema chochote. Leo wako wapi? Zimebakia historia. Hasa nafikiri wewe ndio utadumu milele. Unajua kwa nini Mungu amekuleta hapa? Amekuleta ili niseme na wewe, nishitue akili yako, ikwambie kabisa ya kwamba wewe duniani ni mpitaji, lakini swali, siku yako ikifika utakufa kufaje? Siku ikifika itakuwaje? Maana ipo. Maana kuna watu wanasema sasa mhubiri unahubiri mahubiri ya kutishia watu. Sikutishi, kukwambia kuna kifo na kutishia. Kwani wewe hujui kipo? Kwa nini unapolala unafunga mlango? Ule wa chumbani unafunga mlango, na hapo nje umefunga na mbwa na vitu gani, vyote vikusaidie wasije watu wakakusogeza kabla ya wakati. Ndio maana tukiugua unakimbia kwenda hospitali. Ngoja niwaulize, hivi hospitali inazuia kifo? Hospitali tunakwenda kwenda kuahirisha. Kama kilikuwa kikuchukue wiki hii unasema madaktari, ahirisha. Nikafe mbele kidogo. Ndio nasema nataka tuahirishe. Geukia ukuta, sindano, vidonge, vitu gani vinakusaidia kuahirisha. Wanasema unataka tuahirishe, lala, kisu, toa.
Vinavyotaka kuaisha, shona tena, nenda usikale hiki, usikafanye hivi. Ili hospitali wanaahirisha kifo, hawazuii. Amen. Lakini siku ya kufa ikifika, kuna wakati Mungu anafika mahali anasema, umeahirisha sana, yatosha. Safari hii safiri. Una rest in peace. Mbele ya madaktari wamevaa na vipima joto, wamevaa na vipima moyo, wamevaa na vipima mapigo, viko hapa wanapima. Anamwambia safari ya huyu mmeahirisha yatosha, sasa tiketi imefika. Kwa hiyo kama iko mbele yetu hiyo safari ya kuondoka, utaondokaje? Ndio maana hapa sasa Maulu mtumishi wa Mungu anaona maono, anasema nikasikia sauti inasema, andika, heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Lakini mwishoni anasema kwa sababu matendo yao yafuatana nao. Maana yake kazi zako ulizokuwa ukizifanya ukiwa hai ndio zitaamua uende wapi, ndio zitaamua ufanye nini, ndio zitaamua. Wako watu wanasema, oh, naomba mimi nikifa wachungaji mniombee niende mahali pema. Acha ushamba. Wachungaji hatuingizi watu mbinguni. Kuingia mbinguni kuko mikononi mwako. Sisi wachungaji kazi tuliopewa kulitunza ni mwili lako lililoitikia amen wakati tunahubiri, lililochangia majengo, lilioimba kwaya, liliopiga stepu, liliofanya chochote, tutalipa heshima wachungaji. Tumekula makanzu yetu na misalaba, tunaiheshimu mwili lako lilitulisha tulipokuwa duniani, lilileta zaka na mafungu ya 10, lilifanya vizuri, lilitutembelea wachungaji na mifuko ya sukari. Sasa limeondoka, tutakosa sukari. Lazima tulisindikize kwa heshima. Ndio maana hutasikia mchungaji anasema, we tuliishi na wewe, umerudi, umeingia mbinguni. Uliwahi kumsikia mchungaji anaiambia maiti umeingia mbinguni? Na ukisikia anasema umeiambia mbingu, umeingia mbinguni, anawafariji ndugu zako waliobaki kwamba wasikie huyu mtu alikuwa wa maana. Ndio maana siku moja nikamwambia, unamsikia mchungaji anasema kwa kweli kifo cha marehemu ni pengo.